Serikali ya Tanzania imetangaza hii leo kuwa ipo katika mchakato wa kupitia upya tozo mpya ambazo watumiaji wa simu wanalipishwa katika miamala ya simu wanaoifanya. Katika taarifa iliyotolewa leo asubuhi na Waziri wa Fedha wa Tanzania Mwigulu Nchemba, serikali ya Tanzania imesema kuwa imekuwa ikipokea malalamiko juu ya utozwaji wa tozo hiyo mpya. Tozo hizo zilifungamanishwa na dhana ya uzalendo. Zilianza kutozwa Alhamis wiki iliyopita na toka hapo kumekuwa na sintofahamu kubwa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa Nchemba, kikao cha ngazi ya juu cha kupitia upya jambo hilo kitafanyika kesho na kitakuwa chini ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Ni kama nilivyozungumza naye hapo awali.
Kuna mambo mawili. Kwanza tumesema tutaendelea na uelimishaji. Naona kuna maeneo mengi sana hayajaeleweka kwa maana ya aina ya makato, viwango. Naona kila mtu tu anaposti kiwango anachoona yeye. Lakini la pili, tumesema kuna hoja zingine ambazo zinatolewa ambazo tumesema tutaziangalia kwenye hizo hoja zinazotolewa. Kwa mfano, kuna hoja ambazo zinatolewa zinazoonyesha labda walio wadogo wameegemewa zaidi na mzigo. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kuona hicho ambacho kimesemwa na tuone kama tuna hatua za kuchukua. Lakini kuna hoja ambazo zimetolewa kwa maana ya utofauti kati ya mitandao na mitandao, na lenyewe tumeona tunaweza tukaangalia kama kuna mantiki, tuone kama kuna hatua ya kuchukua. Kwa hiyo tumeona vitu viwili tuvifanyie kazi, uelimishaji, lakini pia na kuangalia kwenye hoja zinazotolewa tuone ni wapi pa kuchukua hatua.
Kwa msingi huo, Waziri Mwigulu, pengine wakati mnapitisha utafiti ulifanyika vya kutosha?
Utafiti umefanyika vya kutosha, ndio maana na viwango hivyo vikaweza kufikiwa. Lakini tunachosemea, hata kama utafiti umefanyika, elimu iendelee kutolewa, na hata kama utafiti umefanyika, kama kuna hoja ya msingi, ni sehemu ya utafiti.
Namna katika maelezo yako ulisema kwamba kuna hatua za ufafanuzi na mengine mtayafanyia kazi. Pengine ningependa ufafanue tu hapa, ulikuwa una maana gani kwamba kuna mambo mtafanyia kazi,
Ufafanuzi ndo ninachosema, elimu lazima iendelee kutolewa. Wengine wanaona kama ni kodi mpya imeletwa, wengine wanaona kama ni utaratibu mpya wa kutoza mtu aliyetumiwa. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo lazima viendelee kuelezewa, lakini kwenye kuchukua hatua, kama kuna hoja ya kuchukua hatua, kama kuna hoja ambayo yenyewe inahitaji ifanyiwe kazi. Kwa mfano, viwango hivyo vinaenda kwa clusters. Ikifanyika tathmini ikaonekana kweli kuna cluster ambayo inaumia zaidi ukilinganisha na cluster nyingine, ni hoja ambayo inaweza ikafanyiwa kazi.
Pengine baada ya kupitia labda mtapunguza ama mtaondoa kabisa tozo hizi.
Sheria ya bunge haiondolewi na waziri. Hii ni sheria. Tozo za miamala ni sheria, tozo za airtime ni sheria ya bunge, haiondolewi na waziri. Tunachoweza kufanya, mimi kwenye ngazi yangu ya waziri naweza nikaangalia kanuni, kama kwenye utekelezaji wake kikanuni kuna maeneo ambayo inafanyika sio kirafiki sana na watekelezaji, hiyo sehemu ya kikanuni tunaweza tukaiangalia ili kuweza kutekelezeka vizuri.
Mchakato huu wa kama ni kufanyia kazi kama ulivyosema na vikao ambavyo mtafanya, mtahusisha pia hizi tozo za laini za simu kabla ya kuanza hapo Agasti mosi.
Yenyewe mpaka hivi tunavyoongea tuliacha ili iendelee kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tunachoweza kufanya ni tutaangalia technical teams zimefanyia kazi namna gani. Tulichelewesha kuanza kutekelezwa ili ifanyiwe kazi. Kwa hiyo hiyo si kwamba ndo tunataka tukaifanyie kazi, inaendelea kufanyiwa kazi na tuliairisha ili ikamilike kufanyiwa kazi.
Wananchi wa Tanzania watarajie nini kutoka kwenu?
Itafanyiwa kazi vizuri tu na wenyewe wawe tu na utayari wa kuendelea kuijenga nchi yetu.
Waziri wa Fedha wa Tanzania Mwigulu Nchemba, kama alivyoongea na mwenzangu Martha Saranga hapo awali.